Wanahabari waalikwa kuzingatia kanuni ya uandishi wa habari katika malengo ya kujilinda binafsi wakati huu wa vita na baada ya vita. Amezungumza haya Bi Nelly Adija.
Na kwa siku ya leo tumeandaa hiyo mazungumzo ama réunion de cadre de concertation kwa ajili ya kuzungumzia shida ambayo wapasha habari wanaipata katika kazi yao, ikiwa kama vile kufungwa, kupewa, kupata vitisho wakati ambapo wanatafuta habari, wakati ambapo wanatangaza habari. Na ilikuwa kabisa wakati muhimu kuweka mawazo pamoja na kuchukua mbinu ya kuona namna gani wapasha habari wanaweza kutumika katika mazingira ambayo yako safi, mazingira ambayo hawapate vitisho na wanatumika wakiheshimu shurti zote za kazi ya kwao. Na baadhi ya pendekezo tulialika wapasha habari waheshimu kanuni ya upashaji habari ama code d'éthique et de déontologie, sababu ni mojawapo kutoheshimu kanuni ya kazi ni mojawapo wa visa ambavyo vinawapelekea kupata vitisho na kuwapata shida mbalimbali. Ijapokuwa
Lakini kwa nini mnataka mshindikize wanawake?
tunasindikiza wanawake, tunasindikiza pia wanaume. Tunasindikiza wanawake wapasha habari sababu sisi ni wanawake wapasha habari. Tuko muungano wanawake wapasha habari. Lakini kwa siku ya leo hatukualika tu wanawake wapasha habari, tumealika wanaume, tumealika pia wanawake.
Augustine Yange, mwanahabari wa kike wa siku nyingi Kivu Kaskazini.
Maoni yangu katika kazi hii ni kusema sécurité ya mpasha habari ni mpasha habari yeye peke. Wewe peke mpasha habari, wakati unapata habari, unachunguza habari, unapasha jua kama hii habari eske haiwezi kuniletea shida fulani. Wewe peke kama vile journaliste unachunguza kwanza ile habari. Njo kwa maana nilisema sécurité ya journaliste ni journaliste mpasha habari ye peke. Ukishachunguza ile habari, kama ile habari nikisema hayo, nikiisemea hivi inaweza niletea mashida, na we peke unaichunguza kwanza mbele uende kuitia hadharani.
Giselle Kahimbani ni mmoja walioshiriki mkutano huo.
Wanatukumbusha tena hapa ni kusema mpasha habari ye mwenyewe anakuwa auteur wa sécurité yake kwanza mbele service ya sécurité imuprotéger yeye kwanza, anapashwa jiassurer sécurité, kuangalia kwenye anatumikia, eske kuna permettre aende mu terrain kutafuta habari ama achunge kidogo, kwani wanatukumbusha kila siku hakuna habari yenye ina valoir maisha. Mtu ni mpasha habari wakati uko hai unaweza kupana habari, wakati unafariki tulienda fasi kwenye haupashwe enda kwa ile wakati unafariki, utapata na mpasha habari.
Mashirika mapya za wananchi wa Kongo zikisema kitu muhimu ni kupana habari ambayo kuna uhakika muhimu. Karpati Tulinabo ni kiongozi wa muungano wa mashirika ya wananchi mapya katika mji wa Goma.
Sisi kwa kusema kweli tunakuwaka tayari wakati wowote ambao wapasha habari wanatamani tuwape habari, kama tunazo tunawapa. Ila kuna shida, unajua mpasha habari ni mtu ambaye anapenda, hata hauna uhakika wa mambo ambayo utazungumzia, anapenda tu uzungumzie kwenye kamera ya kwake. Ijapokuwa sisi kwa namna tumefunzwa, si kwamba inabidi kuongea ongea, ila inabidi kuongea maneno ambayo una uhakika na ambayo unafikiria kwamba hii maneno wanaweza kuniswali kesho na nitapana jibu ambalo ni halali.
Kumbuka kwamba wanahabari hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, wapitia magumu ya kukusanya habari pia na uchunguzi wakati mkoa huo wakumbana na vita. Jeremy Hassan Kiawere, MTV Goma.